Hivi umenifanya mimi kwamba ni mpuzi wako au kimada chako cha kuvulia nguo tu na unaondoka.
Sielewi unachokimaanisha mke wangu.
Mimi sio mke wako tena, koma hapo hapo ishia. Umeniahidi miezi 6 tu unanioa, hadi sasa hivi ni miezi 8. Unategemea nini hapo?
Lakini Ruti, haya yote tulishazungumza na tukaweka sawa. Sasa mbona unataka kukuza mada kiasi hicho?
Hapana, nimechoka. Tumezungumza sana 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 sana, mpaka dakika hii sioni chochote kile cha maana.
Sikia Ruti, kiukweli leo nimekumisi sana. Hebu njoo kitandani basi tuzungumze vizuri.
Leo upate kitu.
Unaniambia sipati chochote, mimi nimepaka hadi mavumbi ya mkongo yote kwa ajili yako, ili mradi show ya leo iwe ya kibabe kweli kweli. Hebu njoo bwana, acha masiara.
Mimi sijali mavumbi au mchanga, ni juu yako.
Najua solution ni kukuoa, najua vizuri. Nakupa ahadi ya mwisho. Sawa? Nipe miezi miwili tu, miwili tu, kila kitu kitakaa sawa. Njoo basi kitandani tuzungumze vizuri. Njoo.
Naomba uende kwako. Hayo mavumbi yakaishie kwa mke wako, sio kwangu mimi. Sina shida na mavumbi mimi.
Na mimi nikaapa, hakuna mwingine nitakayemwita wangu. Romance, ni wewe ninayehitaji katika kila pumzi, moyo wangu unalia. Romance, mapenzi yetu ni bahari, nikizama kwako sitaki kuokolewa tena.
Asante. Mambo vipi kipenzi?
Poa, pole na kazi.
Najua leo nimewahi kurudi kwa ajili yako. Kiukweli leo nimekumisi sana. Sasa mimi sihitaji kuoga kwa sasa, ila nahitaji tufanye, baada ya kumaliza ndo niende nikaoge.
Lakini mume wangu, mi leo siko sawa.
Sawa?
Leo sipo sawa.
Sasa Veronica, kama ningekuwa huko sawa, si ungeniambia toka asubuhi ili niweze kupeleka hospitali?
Sio kwamba ni sipo sawa naumwa, yaani sipo sawa tu kiakili.
Unaanzaje kuniambia maneno kama hayo kipindi ambacho mimi nakuhitaji, unaniambia hauko sawa kiakili? Tatizo lako unapendaga sana kwenye hichi kitu tuanze kufusiana. Sasa mimi kiukweli nimezidiwa na siwezi kukuacha. Panda juu huko.
Jimmy, unaona ulivyonifanyia mimi ni sahihi? Kuniumiza hisia zangu unaona ni sawa kwako?
Kwa unataka kuniambia kudai haki yangu ni kosa kwako, sio?
Jimmy, unadai haki yako kwangu kwa kunibaka, si ndio? Unajua ni namna gani unaniathiri kiakili? Unajua ni namna gani unazitesa hisia zangu? Unajua ni namna gani mimi naumia Jimmy?
Sasa Veronica, unataka kuniambia mimi ninapokuwa na hamu, unataka niende nikafanye na nani kama sio na wewe mke wangu?
Jimmy, sio kila siku mimi nakuwa na hisia za mapenzi kwa sababu wewe ni mume wangu. Kuna siku mimi siko sawa, nahitaji faraja kwako na sio wewe kunifanyia vitendo vya kikatili namna hii.
Mtu ana hisia za kutaka kufanya mapenzi na wewe, Unaanza kumwambia hauko sawa wakati hauumwi, hauko katika siku zako. Naanzaje kukuelewa?
Jimmy, utambue iko siku utakuwa na mood kama za kwangu na hisia kama za kwangu. Hautokuwa sawa na utahitaji faraja yangu, na mimi sio kukuforce kwenye mapenzi Jimmy.
Siwezi kubishana.
Likupenda ukanitenda, wewe ukaiona best, nikakupa pendo kweli, wewe ukasema fake, kaniumiza nikaumia, nikaona fresh, kajitamba kwa your friends unanita ex. Mara kwanza kunipiga ulinipiga face, nikalizwa nikasema mbona huoni test, kajikaza kwa mashoga niepushe kesi, maovu yako nikaficha nsipoteze taste, mbona na unanitaka ha, unajikuta umedata ha, unalia unanifuata ha, unasahau uliyotaka ha, hujapona na vidonda umekonda konda, what's wrong now? Lowafuata wamekwacha huna.
Alama. Kondo umeondoka hata bila kuniaga leo baba. Ah, pole. Ah, sawa, hamna shida mume wangu, uwe na siku nzuri kazini. Nakupenda pia mume wangu. Bye.
Nilipokuona kwa mara ya kwanza, moyo wangu uligonga kwa nguvu. Maneno yalikataa kutoka, lakini macho yangu yali upofu wa moyo wangu ulinifanya nikuone kama malaika, ingawa ulikuwa kivuli, nilikuamini bila mashaka. Upofu wa moyo wangu ulinifanya nikuone kama malaika, ingawa ulikuwa kivuli, nilikuamini bila mashaka. Niliona ndoto zetu zikipaa juu.
Baby, nimeenjoy sana leo kwa penzi lako. Nimefurahi sana.
Kiukweli hata mimi nimejisikia raha sana, na huwezi amini Ruti, leo nimegundua kwamba nyama yako ni laini zaidi na tamu. Kiukweli umenifanya ni enjoy asubuhi ya leo.
Kwani mkeo huwa hakupi? Kwani mkeo huwa hakupi?
Sasa mada za mke wangu kwenye penzi letu imefuata nini?
Basi yaishi.
Lakini babe, nina shida.
Shida gani?
Nina shida na 50,000.
Kwa nataka kuniambia hiyo ndo sababu ya kunipigia simu alfajiri na kuniambia kwamba umenimiss.
Hamna. Na wala sikubembelezi. Kama unanipa nipe, kama unipi basi. Nimekuomba 50,000 tu mimi.
Sawa, nitakupa, lakini nahitaji show iendelee.
Karibu mume wangu.
Asante. Asante. Uko poa?
Poa.
Hata mimi nanukia mafuta mazuri. Nafikiri ni mapya.
Jimmy, nataka kujua leo ulikuwa wapi?
Sasa Veronica, mke wangu, unaniulizaje swali kama hilo wakati ulinipigia simu nikakwambia kwamba niko kazini?
Nakuuliza mara ya pili, leo ulikuwa wapi?
Ina maana hauniamini mke wangu siku hizi.
Jimmy, kazini. Kazini unanijia mimi nyumbani na lipstick kwenye shavu.
Veronica, hebu acha masiara. Unataka kuniambia nina lipstick kwenye shavu langu?
Mimi nilijua wewe ndio utakuwa chanzo cha kunipa mimi amani na furaha ndani ya nyumba, lakini wewe umekuwa kuniletea mimi vikwazo kila siku. Linaanza hili, linaisha hili, linakuja hili. Kwa nini?
Unajua sasa hivi naanza kupata picha. Itakuwa ni mfanyakazi mwenzangu. Maana kuna mtu anaitwa Mariamu alikuja akanikumbatia akanikisi bila ridhaa yangu. Na hata hivyo huwezi amini, nilimfokea sana. Yaani hata ungekuwepo karibu, pengine ungemwonea huruma. Kwa hiyo mimi naomba hili swala usilichukulie kwa ukubwa kiasi hicho. Sawa mpenzi wangu.
Jimmy, unaniona mimi mtoto mdogo? Mimi ni mtoto mdogo kwako? Nakuuliza, mtu anakuja kukukisi wewe bila ridhaa yako, mwili wako, shavu lako, anakukisije bila ridhaa yako?
Kwa nini unashindwa kuniamini? Kila siku unafanya kila kitu ili mradi uweze kuniamini, lakini bado hauniamini. Au unahisi mimi sikupendi?
Acha nijifanye mpumbavu kwa leo. Acha yapite.
Veronica,
Tuheshimiane.
Vero.
Kazi yangu imefikia wapi?
Kazi hadi sasa ilipofikia ni sehemu nzuri, ni pakubwa tu nilipofikia. Ila kuna changamoto moja tu, kwa sababu yule ana mke wake ndio maana inaniwia ugumu, lakini si muda mrefu kazi itaisha. Kwa hiyo ninaomba bosi unipe muda mchache tu nimalize hii kazi.
Mbona wenzako wanapitia changamoto kubwa zaidi ya hizo na wanafanikisha kazi kwa wakati? Nisikilize kwa umakini Ruti. Jimmy inabidi apotee tena haraka iwezekanavyo. Usimuone yupo yupo vile, yule mpuuzi anamiliki mali nyingi sana, na njia pekee ya kuzipata ni wewe kufunga naye ndoa ili tuweze kumnyonga. Hapo hatimiliki zote zitakuwa zimebaki kwako, na ndipo tutakapoweza kuzipata hizo mali. Sawa?
Ndio bosi.
Kwa hiyo unapozidi kunichelewesha, tafsiri yake ni kwamba unanichelewesha kwenye mafanikio. Nitakuja nikuchinje.
Niamini bosi, hii kazi nitaifanya kwa ufasaha zaidi. Nitaimaliza si muda mrefu. Najua unaniamini.
Aya, karibu.
Asante. Ila imekuwa asubuhi ya tofauti.
Kwa nini?
Kwa umeamka tu na kuanza kuniandalia breakfast.
Ya, nimeona umelala muda mrefu alafu umechoka. Ndio maana nikaamua nikuandalie hicho kinywaji.
Asante mume wangu. Chakula kiko wapi sasa?
Kiukweli mimi kwa sasa sijisikii kunywa chochote.
Basi niamke nikaandae chakula pamoja.
Sawa, utaamka lakini baby, hivi unajua kipindi nakuoa mke wangu ulikuwa ni mwembamba sana.
Kwa unataka kusemaje?
Yaani sasa hivi umekuwa bonge, yani kiasi ya kwamba hata ndugu zako wakikuona wanaweza wakashangaa kitokea tukawatembelea tena.
Lakini unajua ukipata mwanaume anayekupenda, anayekujali na kukuthamini kama ulivyo kwangu, lazima unenepe. Na hapa bado.
Haya basi, utaandaa chakula gani?
Itakuwa surprise.
Sawa, lakini naomba tafadhali sana mke wangu, usinipikie chapati za maji.
Siwezi kukupikia hiyo. Nataka nikupikie chakula kizuri ambacho kitakupa nguvu.
Ah, sawa. I love you.
I love you too, baby.
Ulinicheka kwa upole, nikadhani ni mapenzi. Maneno yako matamu yalinitega bila breki. Nilipokupenda kwa kweli, ndipo ulipoanza kubadili rangi. Ningeweza kurudi nyuma, ningesema hapana mapema. Upofu wa moyo wangu ulinifanya kuone kama malaika, ingawa ulikuwa kivuli, nilikuamini bila mashaka. Niliona ndoto zetu zikipaa juu angani, nikafumba macho, nikasahau hatari. Macho yote yaliona, ila moyo ulipofuka ukaondoka bila hata takuaga. Lakini kila kidonda ni somo, nimejifunza kwa uchungu. Upofu wa moyo wangu ulinifanya kuone kama malaika, ingawa ulikuwa kivuli, nilikuamini bila mashaka. Lakini kila kidonda ni somo, wamegeuka pona chozi kweli. Uhuhu wa moyo wangu Geuka kuwa machozi ya kweli.